Kama uhandisi ni mti, mbegu ni physics, chemistry, biology, computer na hisabati. Kwa hiyo sisi tumekuja kugundua kwamba uhandisi haufundishwi chuo kikuu, uhandisi unaanzia chekechea. Lazima tuichagize sayansi, tuichagize hisabati. Sasa namna yetu wahandisi kupaza sauti tunakimbia. Madhumuni ya hii marathon, cha kwanza, mtaji wa kwanza, hamasa. Kuna watu wengi wana fedha lakini hawajapata kujua kwamba kuna uhitaji. Kwa marathon hii ita raise hamasa, lakini kama kuna change itabaki, itapeleka walimu zaidi Chemba huko, wapi katika zile shule 26 zile tutatafuta uhitaji wake. Tunalenga si chini ya bilioni 2 tupate, tuweza kupeleka walimu at least 100.
Gepu ni kubwa kati ya wanawake na wanaume ambao wako kwenye taasisi hii ya uhandisi. Kwa hiyo lengo letu ilikuwa ni kwenda kuambia, baada ya kugundua kwamba kinachokosekana ni kwamba wanakosa mwongozo, kwamba wanakosa ile picha ya kusema kwamba kuna wahandisi pia wanawake, na kwa sababu mtumiaji wa mwisho wa solution nyingi ni mwanamke, lakini lazima awe sehemu ya utatuzi wa hayo matatizo, na tunasema asilimia kubwa ya matatizo yanahitaji wahandisi. Kwa hiyo tukasema tuwafuate hawa mabinti, tuwaambie kwamba ili kuwa sehemu ya suluhisho wapende masomo ya sayansi, waje kwa wingi kwenye taasisi ya uhandisi, tasnia ya uhandisi, ili tupate suluhisho ambazo zinamgusa mwanamke moja kwa moja.
Huwezi kuiweka nchi ya Tanzania ikaenda kwa kasi kwenye swala la akili mnembwa kama nyenzo hizi nne zinazozungumzwa hazijawa vizuri. Nyenzo za akili mnembwa ni sayansi, teknolojia, uhandisi pamoja na hisabati, ndio hiyo STEM yenyewe. Kule kwenye wilaya ya Kyerwa ambayo nimekasimiwa kusimamia kwa miaka tu miwili hii ya hivi karibuni ya Mama Samia, zaidi ya bilioni 15 zimewekezwa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo ile notion kwamba Watanzania vijana wa leo sijui kwenye sayansi hawana mwitikio si kweli, si kweli. Wakitengenezewa mazingira bora wakapata uhakika kwamba watatoboa kwenye ile darasa wanaokwenda, wote wanataka kusoma sayansi.